Kenya ni nchi yenye siasa kali tangu majira ya uhuru, lakini muhimu kutaja ni kwamba kumekuwa na miungano kadha si kadha wa kadha ya kisiasa kabla na baada ya chaguzi mbalimbali. Lakini muungano ambao ulitikisa nchi na ukafaulu pakubwa ulikuwa wa mwaka 2002 ambao ulijulikana kama Rainbow Alliance. Mimi ni Paul Nabiswa.
Tulipounganisha NDP na KANU, tayari tulishashinda uchaguzi ambayo inakuja. Mimi sina tashwishi au wasiwasi wowote katika roho yangu ya kwamba tutashinda.
Wananchi watukufu, wenyewe mtajionea serikali tofauti, na mimi namwombea Rais Moi maisha marefu, aende Baringo afukuzane na mbuzi zake.
Moi aende peacefully, aache nchi yetu ya Kenya. Tutakuwa na uongozi mpya, tutakuwa na kiongozi ambaye atajali mahitaji ya wananchi wa Kenya, and let Moi go home now.
Mambo mengi kusema Moi must go, iko siku mtasema Moi must come one day. Mutakabwa, mutazungushwa. My tolerance is beyond normal tolerance. Lazima tuangalie kwamba tunasafisha, na kusafisha sio kusema kusafisha na kuna Ford ndani yake. Kitu mimi nauliza nyinyi leo, ili tuone hawa walio katika siasa, wale walio watumishi wa serikali, sisi tuseme kwamba tufungue, tuondoe ile section ya katiba ya Kenya ya 2A.
Kenya ilipoingia katika siasa za mfumo wa vyama vingi baada ya kifungo cha 2A cha katiba ya wakati huo kuondolewa, dhamira ya upinzani ilikuwa ni kuiondoa KANU madarakani.
Hamjui kwamba ndani yenu wenyewe kuna Ford ambao wamevaa nguo ya mbwa wa mwitu, wameingia ndani yenu, na namna ya kutoa ni ngumu, maana inalala kilichoko kikulacho kiko nguoni mwako. Ndio shida iliyoko kwa wanasiasa, kwa watumishi wa serikali, mguu mmoja hapa, mguu mwingine hapa. Wengine wanataka kuangusha serikali yako wakiwa watumishi wa serikali kwa kuharibu pesa, na mnasema rushwa, rushwa, rushwa gani? Na watu wanataka kuangusha serikali yao.
Ila vuguvugu la Ford ambalo mwanzoni lilionekana kuwa taa ya ukombozi kwa kuzingatia vinywa vya waasisi wake,
Kwanza nataka waletea salamu za watu kutoka Pwani, wanawahakikishia ya kwamba wote ni Ford. Huko hakuna tena KANU hata mmoja, na aliyebaki huko tutamfukuza tarehe 25 mwezi wa
iligawanyika na kubuni makundi mawili, yaani Ford Kenya ya Jaramogi Oginga Odinga na Ford Asili ya Kenneth Matiba na Joseph Martin Shikuku. Ila katika uchaguzi mkuu wa mwaka 1992 KANU ilishinda Moi akiwa na kura milioni 1,900,000. Kenneth Matiba Ford Asili alikuwa na kura milioni 1.4. Emilio Mwai Kibaki wa DP alikuwa watatu na kura milioni 1, naye Jaramogi Oginga Odinga alikuwa na kura 900,000 na akafunga nne bora akitumia chama cha Ford Kenya. Kiraitu Murungi alikuwa katika chama cha Ford Kenya na mfuasi sugu wa Jaramogi Oginga Odinga.
I remember the first day we went to Kiharu, it was Matiba's constituency, and the reception which Matiba got there left me no doubt that Matiba will be the president of this country. You remember Ford people, no Ford, it was Ford, at that time it was still the big Ford. And he was saying he had been saved by God. He could have died, but he has lived to come and liberate Kenyans from Moi. And the message went very well. Then the following weekend we went to Kisumu. Jaramogi had even a bigger and more enthusiastic crowd. You remember Professor Ouma Moga? Eh? Saying Ford Biro, Ford Kanye, kila kitu, ng'ombe, Ford, mbuzi, Ford. So everything in Nyanza was Ford. And it was Jaramogi Kende. It was Jaramogi alone, nobody else.
Revisionism about our history.
Ila Gitobu Imanyara ambaye aliondokea kuwa katibu mkuu wa chama hicho cha Ford Kenya anadhania kilichoharibu misuli ya upinzani ni mjo wa Mwai Kibaki.
He was playing golf at the coast, and then he quickly announced formation of the Democratic Party. Yeah, and the conservatives all went for him. I've never been able to forgive Kibaki for that because he enabled Moi to come back. And I've always felt that Moi sponsored Kibaki in order to ensure that he succeeds.
Baada ya kura hiyo, Jaramogi, Matiba na Kibaki waliongozana hadi katika hoteli ya Intercontinental Nairobi na kupinga matokeo ya uchaguzi huo, wakisisitiza kuwa Moi alikuwa kawaibia kura. Kwa hesabu za kawaida, endapo wawili kati yao watatu wangeungana, Moi angeshinda. Matiba na Jaramogi wangekuwa na kura milioni 2.3. Matiba na Mwai Kibaki hesabu yao ingekuwa milioni 2.4. Jaramogi na Kibaki zingekuwa kura milioni 1.9, na ikiwa wote watatu wangeungana wangekuwa na jumla ya kura milioni 3.300,000. Katika viti vya bunge, KANU ilipata viti 100 na kupata asilimia 36. Ford Kenya ya Jaramogi Oginga Odinga ilikuwa na wabunge 31, sawa na Ford Asili ya Kenneth Matiba. Mwai Kibaki wa Democratic Party alikuwa na viti 23. Vyama vingine vilikuwa na viti vilivyosalia, yaani George Moseti Anyona wa Kenya Social Congress alipata kiti kimoja chake mwenyewe katika eneo bunge la Kitutu Masaba. Upinzani hukusoma dira wakati huo ya kuungana. Katika uchaguzi mkuu wa mwaka 1997 waligawanyika hata zaidi na kila mmoja akajitakia. Moi alitumia fursa hiyo kuwabwaga wapinzani wake na safari hii akapanua wigo wake hata zaidi. Moi aliongoza kwa kura milioni 2.4.
Please do your utmost to make sure that free and fair election is carried out.
And we know that that symbol is the right symbol.
Mwai Kibaki wa Democratic Party alikuwa pili na kura milioni 1.9. Raila Odinga wa chama cha NDP alikuwa watatu na kura 700,000, huku Michael Wamalwa Kijana akawa wanne na kura 500,000 katika chama cha Ford Kenya. Tano bora alikuwa Charity Ngilu wa Wa chama cha SDP ambaye alizoa kura 400,000. Jinsi ilivyokuwa baada ya uchaguzi mkuu wa mwaka 1992, Mwai Kibaki, Raila Odinga na Charity Ngilu walikataa matokeo ya uchaguzi huo na kusema kuwa Moi alikuwa akawaibia kura. Hata hivyo, Wamalwa Kijana aliwakumbusha kuwa kiburi chao cha kutoungana ndio chimbuko la kupoteza kura hizo kwa Moi.
That as flawed as the exercise was, as inefficient as the Electoral Commission of Kenya is, we have decided to accept the results of the just concluded elections and to join hands with other Kenyans in addressing the urgent problems facing our nation at the moment.
Pamoja na kuwa Wamalwa aliwakosoa wenzake, Kiraitu Murungi ambaye alikuwa mbunge wa Imenti Kaskazini katika bunge la saba, akiwa katika chama cha Ford Kenya na Democratic Party katika bunge la nane, yasema viongozi hao walitaka kumfungia Moi nje ya maeneo yao japo kikawaramba.
They are trying to come together, and then it became impossible. So the best strategy was to block Moi from getting the 20%, 25% in the 5 provinces, because you will not be president under the own constitution until you are those 10%. So they thought Wamalwa could block Western, Raila Nyanza, Charity Ngilu, Eastern, and Kibaki, Central. And we would have 5, Moi could not get 5. But as turned out, Moi won in all those provinces. Again, we found ourselves in opposition.
Hata hivyo, wapinzani walipata adhabu na wakajipanga kukabiliana na chama cha KANU katika uchaguzi mkuu wa mwaka 2002 ambapo Moi alikuwa anamaliza muhula wake wa pili na wa mwisho. Mwaka 2000 ulipofika, Mwai Kibaki, Charity Ngilu na Michael Wamalwa Kijana walianza mchakato wa kuunganisha vyama vyao, nia ikiwa ni kutoa mgombea wao wa urais. Wakabuni muungano wa National Alliance of Kenya na kuanza kuzunguka katika pembe mbalimbali nchini wakiasha mwenge wa umoja yasijewakuta tena ya awali. Baadhi ya wabunge waliokuwa katika kiini cha mchakato huo walijumuisha Daktari Shem Ochuodho Warangwe na Kipruto Arap Kirwa aliyekuwa mbunge wa KANU wa kutoka eneo bunge la Cherangani. Hata hivyo, mwaka 2001 NAK ilimteua Mwai Kibaki kuwa mgombea urais, naye Michael Wamalwa Kijana akipendekezwa kuwa makamu rais. Ilikubalika miongoni mwa wanachama kuwa Charity Ngilu angetengewa nafasi ya waziri mkuu baada ya katiba kufanyiwa marekebisho pindi wanaposhika dola. Hata hivyo, wakati huo walipokuwa wakijikusanya sawasawa, Moi alikuwa ameingia katika mkataba na chama cha NDP kushirikiana nacho katika uchaguzi mkuu wa mwaka 2002. Mwanzo mwaka huo, yani 2001, Moi aliwateua Raila Odinga na Daktari Adhu Owiti kuwa mawaziri katika serikali yake, huku Peter Odoyo akiwa waziri msaidizi.
Ile uchaguzi ya 1997 KANU ilikuwa namba ngapi? DP namba ngapi? NDP namba ngapi? Ford Kenya namba ngapi? Rais Moi alikuwa namba ngapi? Kibaki namba ngapi? Raila namba ngapi? Wamalwa namba ngapi? Sasa ukichukua namba 1 umeweka na namba 3 inakuwa namba ngapi? Ukichukua namba 2 umeweka na namba 4 inakuwa namba ngapi? 2 tu unaweza kukaweza kuwa namba nyingine hata wakiungana namna gani. Kwa hivyo tayari tumeshinda na tunashinda na sababu.
Muungano wa NDP na KANU ulikomazwa zaidi mwaka 2002 wakati chama cha NDP kilivunjiliwa mbali na kuungana na KANU. Zao lake likawa KANU mpya. Wakati KANU ilipokuwa ikijiimarisha, muungano wa upinzani ulianza kutetereka.
His party was here. You see Honorable Ndonde here, and he was part of the discussions, and as we've said, it's an issue that is going to be discussed by the coordinating committee tomorrow, and on Friday we'll give you the recommendation.
As we create unity For our people, we should resist from adversely criticizing other initiatives, because we expect at the end we shall meet. And therefore, if we criticize each other too much at this stage, then some bad blood might develop. And therefore, I plead with all of us, not just National Alliance for Change, and I think National Alliance for Change has been quite good in terms of not really wanting to criticize others a lot.
We must remove Moi. We must remove all the KANU leadership.
Wamalwa Kijana na Mwai Kibaki wakawataka wafuasi wao kupunguza kasi ya malalamishi kwa sababu windo lao kuu lilikuwa KANU katika msitu wa uchaguzi mkuu wa mwaka wa 2002.
Katika NARC hatutafuti uongozi ili tuibe pesa. Hatutafuti uongozi ili tununue ndege. Hatutafuti uongozi ili tuibe pesa tukimwagia watu wetu, kabila zetu. NARC tunatafuta uongozi ili kila mwana Kenya akiamka asubuhi anaambia Mungu, "I thank you God for kuniweka Kenya."
Kufikia Agosti mwaka wa 2002, Rais Moi alimtangaza Uhuru Kenyatta kuwa mrithi wake katika KANU mpya.
Huyu mzee Uhuru Kenyatta atakuwa mzee wa mji.
Hili liliwaudhi wabunge kutoka KANU ya zamani na hata wageni wakiongozwa na Raila Odinga, wakimdhania Uhuru kuwa mdogo kwa umbo na umri, lakini Moi aliona kuwa Uhuru alikuwa ametosha kucheza ngoma ya kuingia Ikulu. Raila na kundi lake la LDP wakaondoka katika muungano wa KANU, wakabuni jeshi kubwa la upinzani kupitia muungano wa Rainbow Alliance. Kundi la Raila lililojumuisha Stephen Kalonzo Musyoka, Moody Awori, Profesa George Saitoti ambaye alikuwa akafukuzwa kazi na Rais Moi kwa kutokuwa mtiifu kwa chaguo lake la Uhuru Kenyatta, kikosi kilichojiita Rainbow kikiungana na NK ya Charity Ngilu, Michael Wamalwa Kijana na Mwai Kibaki na kubuni muungano wa National Rainbow Coalition. Katika mkutano uliofanywa katika bustani ya Uhuru, Sim Nyachae pia alikuwa katika mkutano huo sawa na James Aggrey Orengo ambao alikuwa ameonyesha nia ya kugombea urais. Hapa mikataba iliandikwa ya ugavi wa mamlaka baada ya uchaguzi mkuu wa mwaka 2002. Raila akiwa kiungo muhimu kutokana na hatua hiyo, Nyachae aliondoka katika ushirika huo na kugombea urais kupitia chama cha Ford People, sawa na James Orengo ambaye alitafuta idhini ya Wakenya kuingia Ikulu katika chama chake cha Social Democratic Party, yani SDP. Hilo halikubabaisha muungano huo ambao uliamua Mwai Kibaki angekuwa nahodha wa ngalawa yao, huku Michael Wamalwa Kijana akiwa makamu wake. Washiriki wengine wakuu katika muungano huo mbali na Raila walijumuisha Moody Awori ambaye alikuwa mbunge wa Funyula majira yale na Profesa George Saitoti. Ngoma ya utekelezaji iliwashinda wahusika baada ya NARC kutwaa serikali kutoka kwa KANU ambayo ilikuwa uongozini tangu mwaka 1963. Kiraitu Murungi alikuwa waziri mpya wa sheria ambaye alitakiwa kuishauri serikali ya Kibaki jinsi ya kugawanya posho hiyo adimu ya ubwana.
Kibaki, Wamalwa, Saitoti, Kalonzo, and Raila. And they had done a secret agreement, which we, who are their second tier supporters, were not made aware of. The agreement was hidden by Ambrose Rachier, the advocate. So, tukaenda kwa uchaguzi. So they had distributed positions among themselves. The constitution was to be amended, Raila will be prime minister. Kibaki will be president for one term. And then the others were also given Some high-profile positions. Now, as minister, I was not aware about that agreement.
Hata hivyo, kura ya maamuzi ya mwaka 2005 ndiyo iliyoibua miungano mingine ya siasa baada ya upande wa serikali kushindwa katika kura hiyo na vuguvugu la Orange Democratic Movement ambalo lilibadilika na kuwa chama cha ODM Kenya. Kutokana na hiyo tabia ya kupingwa ndani kwa ndani na mawaziri wake, Kibaki aliwafuta kazi mawaziri wa mrengo wa LDP wakijumuisha Raila Odinga, Profesa Peter Anyang' Nyong'o, Najib Mohamed Balala, Ochillo Ayacko, Stephen Kalonzo Musyoka sawa na mawaziri wasaidizi wa mrengo huo. Uhuru Kenyatta alikuwa katika vuguvugu hilo na hata kusema kuwa KANU ilikuwa inashirikiana na ODM kisiasa, japo alipinga hilo aliyekuwa kiongozi wa chama hicho awali, Rais Daniel Toroitich Arap Moi.
KANU and its members are major stakeholders in the Orange Democratic Movement. There has been ongoing consultations between ODM and all its constituent members. And the fact of the matter is that just as much as KANU is a major stakeholder, so too are other political parties, as well as many other Kenyans who are neither members of KANU, members of LDP, or the Labour Party.
Kabla ya uchaguzi mkuu wa mwaka 2007 kulianza kuwa na mabadiliko katika miungano ya siasa. Kwanza, Kalonzo Musyoka na washirika wake kama vile Daktari Julia Ojambo wa Labour Party walifaulu kutoa chama cha ODM Kenya na kumwacha Raila na wenzake Musalia Mudavadi, William Ruto, Joe Nyaga, Mohamed Najib Balala bila chao. Walimtafuta wakili Mugambi Imanyara ambaye alikuwa amekisajili chama cha ODM na Raila akakitumia kugombea urais wakati huo. Kibaki alilazimika kubuni muungano mpya kwa sababu nguvu za muungano wa NAK zilikuwa zimefifishwa na siasa tangu alipochaguliwa Kibaki katika uchaguzi mkuu wa Desemba 27 mwaka 2002. Washirika wa Kibaki walibuni muungano wa PNU, yani Party of National Unity. Baadhi ya vyama vilivyomuunga mkono Kibaki chini ya PNU ni pamoja na Ford Kenya, Democratic Party, Safina na NARC Kenya ya Martha Karua.
Tulipoteza wenzetu ambao walienda ODM. Kwa hiyo tukachanganyikiwa kiasi kwamba mwaka 2007 tulikuwa tunatafuta nafasi tu hata ya kurudi sisi wenyewe, na mimi ni kati ya wale ambao tulipoteza hiyo nafasi, kwa maana palikuwa na confusion katika PNU. PNU ilikuwa na karibu vyama 10 na kitu, na Cherangani waliweka karibu watu ngapi? Watu tatu ambao walikuwa upande wa PNU.
Katika kura hizo ambazo zilikuwa na utata, Mwai Kibaki alitangazwa mshindi huku Raila akitajwa kuwa wa pili na vurugu zikazuka sehemu nyingi za Kenya.
We are pursuing our right as the people of Kenya, and we want to respect the police, and we want the police to respect the people of Kenya. We are asking, we have come here because we know we have a meeting at Uhuru Park. We want the person in charge of the police. He has told us that the meeting has been cancelled by the government and they have instructions that that meeting should not go on.
We shall do it again and again and again until Kibaki gets out of State House, and that will not be long, because he can only rule by the will of the people of Kenya. He cannot impose himself on the people of Kenya. That is undemocratic, and we shall not all tolerate it.
Katika kutuliza joto, Kibaki alimteua Stephen Kalonzo Musyoka wa chama cha ODM Kenya kuwa makamu wa rais ili kujiimarisha kisiasa baada ya ushindani mkali kutoka kwa ODM ya Raila Odinga, na ghasia zikazuka nchini huku vigogo wa Raila wakimtaka Kibaki kuacha ngazi.
Haya ndugu yangu.
Katika sehemu ya pili ya miungano ya vyama vya siasa, tutajadili sababu zilizochangia kubuniwa kwa miungano mingine ya siasa katika uchaguzi mkuu wa mwaka 2013, ule wa mwaka 2017 ambao ulifutiliwa mbali na mahakama ya juu zaidi kutokana na wizi wa kura. Kinyang'anyiro kikiwa kikali kati ya Uhuru Kenyatta wa Jubilee na NASA ya Raila Odinga. Kadhalika tutafungua mikoba ya uchaguzi mkuu wa mwaka 2022 ambapo kulikuwa na ushindani mkubwa kati ya muungano wa Azimio wa Raila Odinga na Martha Karua na ule wa Kenya Kwanza wa Rais William Ruto na washirika wake hadi wakati huu.
So tafadhali kuja polepole, my friend Uhuru Kenyatta, please.
Paul Nabiswa, makala ya Mikoba ya Demokrasia, NTV.